Janja afanye kila mbinu kuhakikisha ile kazi inakufa. Sasa kufa kwa kazi, hatuwezi kumwona shetani anakuja anasimama mlangoni anatoa tangazo, kuanzia leo nataka kanisa lifungwe, kuanzia leo nataka mchungaji akimbie kazi. Hawezi kuja kwa njia kama hiyo. Kuna roho zitawapanda watu kuanzia nje, watu wataanza kuchukia mchungaji, wasimpendi. Yaani hata akifa siwezi kuhudhuria hata mazishi. Bwana Yesu asifiwe. Au wakati mwingine sasa, hiyo njia zote, vikwazo vyote, mtandao mwingine huwa anaandaa kikosi, anakiajiri kile kikosi, huwa kinaingia kanisani kwa ajili ya kazi maalum. Kile huwa akiji kwa ajili ya uokovu ni kucheza na maisha ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi tunaomba, kile kikosi kinaangalia mchungaji anafanyaje. Tukienda kutoa, mchungaji anafanyaje? Sasa lengo la kile kikosi huwa ni kupanda roho watu moyo wa kushindwa kumtafuta Mungu, kwa sababu mtandao yao inaharibika. Sasa huwa wanafanya kila jitihada kuhakikisha wale washirika wote wanafungwa katika ulimwengu wa roho. Kwa unaweza ukakutana na mshirika, unakuta na maneno sio ya Mungu, moyo alionao sio moyo wa kumtafuta Mungu, ukafikiri ni yeye. Hapana, kuna roho ametupiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vyote hivyo ni vikwazo, ni vizuizi, ni mipango fulani huwa inaandaliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kumtikisa mchungaji. Kuna watu mnanielewa? Kwa hiyo unaweza ukawa unapambana na jambo, unaona unapambana nalo wewe kama mtu, lakini tayari kuna roho fulani wanaona kuna vitu unavyo vya ajabu ajabu.